Mlio wa mashine za oksijeni ndio sauti hapa katika hospitali hii ya Pumwani jijini Nairobi, ambayo inawasaidia watoto njiti au wale wamezaliwa kabla siku zao hazijatimia kupigania kuishi. Chumba hiki cha malazi kimekuwa ni makao kwa Irene Waithira kwa miezi 2 sasa. Anatusimulia jinsi moyo ulimwatua alipopata uchungu wa kujifungua akiwa na mimba ya wiki 30.
Nikiwa na ball hata sikuwa na any problem. Ikafika hiyo siku nilijifungua, nikasikia tu kitu ni kama ni mzigo nimewekwa kwa mgongo. Nikaenda hosi hapo karibu na penye naishi kuulizia daktari, wakasema niko sawa. Chungu ikakuja, nikapata maji imetoboka, kuwekwa kwa kitanda na mtoto kutoka.
Hali ya wasiwasi na msongo wa mawazo inamkumba kila mwanamke hapa.
Nilikuwa na 6 months na nimekaa huku 3 weeks. Ni kama mamake anaendelea tena kumwekelea hapo aongeze kilo.
Nancy Njeri ambaye mtoto wake alinusurika kifo, kama njia moja ya kuuguza mtoto huyo, alianza mfumo wa malezi ya mtoto maarufu kangaroo. Hapa mama humbeba mtoto kifuani mwake muda mwingi kama mwigo wa mandhari ya tumbo ya mama.
Nilimpata mapema juu ya high blood pressure na uchungu ikakuja mapema, ikabidi tu nifanyiwe operation. Before ujitikie, before ujikubali, before ukubali huyo ndio mtoto wako, lazima utasita kidogo.
Sio tu changamoto za kulea watoto njiti zinazowakumba wazazi hawa.
Niliwaambia, wakauliza hapo kuna mtoto? Nikamwambia ni mtoto mzima. Wananiuliza maswali yako na kila kitu, nawaambia eh. But hata wenye wanakuja kunivisit maswali ndio hiyo. Unasikia vibaya, unashindwa, kwani mtoto mdogo ni kumaanisha yuko sawa ama nini?
What predisposes mother to deliver preterm?
Naye Orina Nyakira ambaye ni msimamizi wa muuguzi wa watoto wachanga ameeleza wasiwasi wake ambao wanawake wajawazito hudinda kuhudhuria kliniki, hali inayochochea ongezeko la kuzaliwa kwa watoto njiti.
If you are given information in advance, you internalize, you analyze it. So if now you deliver preterm, you are easier to kickstart.
Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha siku ya watoto njiti ulimwenguni, waziri wa afya Susan Nakhumicha ameeleza serikali imeanzisha mikakati ya kusaidia watoto njiti pamoja na familia zao.
Development of key policies and guidelines to address newborn care interventions, which are comprehensive newborn care protocol for use at tertiary level facilities in management of sick newborn babies.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi ndio kauli ambayo imeshamiri siku ya leo, siku ya kusherehekea watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wa ujauzito kukamilika, huku wito ukitolewa kwa jamii kukumbatia watoto hawa bila ubaguzi. Mariam Jahid, K24, katika hospitali ya Pumwani, Nairobi.